Una nini cha kuelezea Watanzania kuhusiana na maisha ya mpendwa wetu hayati Benjamin William Mkapa?
Ni ajabu sana kufika kwenye kijiji na kata ya Lupaso ambayo Mheshimiwa Rais wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa alizaliwa. Lupaso bado inaonekana kama poli, kama msitu, na waza miaka 50 iliyopita Lupaso ilikuwa inaonekanaje? Ni jambo la ajabu Lupaso kumtoa kiongozi ambaye akatokea kuwa nguli wa diplomasia na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni jambo la kujifunza. Kuna watu wengine pia wanatokea vijiji vya mbali leo na wanakuja kuwa viongozi siku za usoni.
Tukimzungumzia rais mstaafu wa awamu ya tatu Rais Benjamin William Mkapa ambaye sasa hivi hatunaye tena. Je, wewe katika uongozi wake ni nini ulichojifunza kwa hayati Benjamin William Mkapa?
Benjamin Mkapa ni rais wa ukweli na rais wa uwazi. Katika mambo ambayo mimi nime acknowledge sana kwa Benjamin Mkapa kwenye kitabu chake, anasema kitabu chake kimeandikwa My Purpose My Life. Sura moja anasema, kwa yakini siwezi kukubali kwamba nilifanya kosa kubinafsisha mashirika ya umma, lakini jambo moja yakini naweza kukubali ni kwamba nilikosea kubinafsisha mashirika ya umma bila kuyawekea udhibiti. Ni wanasiasa wachache sana duniani, wachache sana ambao wanaweza kukubali udhaifu wao. Nguvu ya wanasiasa wengi ni kucapitalize au kukuza mema yao na kuyashusha chini madhaifu yao. Lakini Mkapa alikuwa ni mwanasiasa tofauti ambaye amekubali madhaifu yake na kujenga dhana ya ukweli na uwazi. Kwa hilo nampongeza sana.
Asante sana. Una nini la mwisho kwa Tanzania?
Kwa Tanzania nasema maisha ni kama mbegu. Mbegu yoyote ukiona ni mbegu, lakini ina miti ndani yake, ina shina ndani yake, ina majani ndani yake, ina matawi na ina matunda ndani yake. Lakini mbegu hiyo ukiiweka mezani haitakupa mzizi, haitakupa shina, haitakupa matawi na haitakupa matunda. Lazima mbegu hiyo ipandwe. Ukiipanda mbegu yoyote katika ardhi inaoza. Ikioza baada ya muda inakupa mizizi, inakupa shina, inakupa matawi, inakupa majani, inakupa na matunda. Lakini kwenye kupandwa na kuzikwa vinafanana, kwa sababu vyote ni kuweka chini ya ardhi. Anayezikwa anazikwa ili awe sehemu ya ardhi, lakini anayepandwa anapandwa ili azae matunda. Benjamin Mkapa alianza kama mbegu, leo amekuwa mti mkubwa wa ukweli na uwazi, na tayari Tanzania imenufaika kutoka kwenye mbegu iliyoanzia Lupaso, na ameijaza Tanzania na ameijaza dunia yote.